Akuoshe, yaani ufanye kitu. Maana yake anasema wewe ni mwili wake, ni maisha yake. Wewe umebeba maisha ya mmeo na mume kabeba maisha yako. Kwa hiyo akupeleke, akikurudisha hapa, akupake mafuta vizuri mwenyewe, alafu akukwambie lala. Saa 10 hiyo ya jioni umetoka wapi? Kazini. Alafu wakuwekea hapo stuli, alafu akwambie hivi, saa 12 nitakuja nikuamshe uendelee na kazi za nyumbani. Niambie utajisikiaje dada? Yaani hapo hamna mambo ya sex wala nini. Yaani anakufanya uboreke, anakufanya ustawi. Lala mpenzi. Tena alikuwa anakupiga piga lala kama mtoto. Nataka niwaulize wanawake mlioko humu, mmeolewa lini? Unaona eh? Tunachokitafuta kwenye ndoa mpaka leo wengi hawajakipata dada. Akubembeleze. Sasa wewe ukiamka ile saa 12 yeye anakaa. Umeelewa eh? Wewe ndio unachakalika dada mpishi. Niambie utakapokuwa unampikia ulipobembeleza. Yaani ulipobembeleza. Jamani. Upo. Hebu mpe Mungu makofi kwanza na vigelegele. Leo tuna wamama wako kama vinguchilo, wababa kama wamelewa masaa yote, hatujui wamelewa nini. Hajalewa kama amelewa, kama yani hatujui. Anachokitafuta hakijui, anatafuta nje. Anafikiria labda nikimpenda hawa, nikampenda labda Joyce, labda ndio moyo wangu utafanyaje? Mwanamke ana virutubisho vyote vya kumfanya mume wake awe mume bila zinaa. Basi tu shetani anatumia kutokujua kwetu, anatuumiza. Haya ni hebu muulize mwenzako pole pole, msiongee kwa nguvu, pole pole. Mwambie mwenzangu, rafiki, hivi hata unapotafuta hela una furaha dada? Hebu tuambizane basi sikioni, mbona hamwambizani mkanipa na mimi raha?